Wale ambao wahusika na pia wale ambao pia waliweza kuandaa na pia wasanii ambao leo wako hapa ndani. Na pia hapa napiga story na one of an amazing G. Niko na msanii fulani pia na pia upcoming politician MP ama MCA. Inakuwaje bro?
Mimi nashukuru Mungu niko salama kama kawaida.
YTE Kid. Eh bana, kitambo sana.
AKA Mr Black Love, au sio?
AKA Mr Black Love, by the way, nilikuwa nimesahau hiyo sana by the way. Umepotea sana bro.
Mimi niko ndugu yangu, sema shughuli ya maisha, kujituma.
Siasa.
Si siasa.
Jamaa msanii kajitosa kwa siasa. Hebu tuweke wazi bro, by the way, kwa sababu sasa ukiangalia huu mwaka bro umetuweka chini sana.
Ngoja niwaambie ndugu yangu.
Black Love pia ulitoa huu mwaka.
Black Love ilitoka huu mwaka,
Alafu baadaye after Black Love umenyamaza, tunakuona sana siku hizi unatembea na magari za AC.
ngoja Shampuzy. Sijanyamaza kabisa.
Ehe.
Sijanyamaza. Unajua lazima ujipange, ukue ujiorganize, unaelewa? So nilikuwa najipanga, alafu ninarudi vizuri. Mimi niko poa jamani. Sitaki kuangusha kitu, just kuangusha. Nataka mafans wangu pale nje wa enjoy muziki wangu mzuri, au sio? That's why nimenyamaza, kuna vitu navishughulikia, but now ziko sawa. 2024. 2024. Mazishi.
Au sio?
Hamniwezi, hawataniweza.
Balaa nzito.
Hawataniweza.
Ila siku hizi tunakuona pia na mheshimiwa Twahir sana sana.
Kabisa.
Hivi PA jamaa kawa PA kakula vizuri kaacha mziki. Labda miaka inakuja tarajia YT ataweka mziki kando aingie kwa kinyang'anyiro.
Bado. Mimi sasa hivi niko na mheshimiwa wangu, Mheshimiwa Twahir Abdul Karim. Ni mtu ananipa support kikweli. Ukiona YT anapendeza leo, ukiona YT ako poa, ukiona YT anafanya vizuri kwa mziki na hata kimaisha, ni Mungu mbele, alafu pia Mheshimiwa Twahir ananisaidia sana. Unaambiwa wewe fanya yote lakini mwenye shukrani mpe sifa zake, au sio? Mimi niko hapa nashukuru Mungu kwa sababu hata Twahir pia amenisaidia hata kwa mziki wangu. Umeelewa? Hata kwa mziki wangu Mheshimiwa Twahir amesimama pakubwa sana. So ukiona niko hapa bro, mimi nashukuru Mungu sana.
Okay.
Na mimi kusimamia si leo ndugu yangu. Mimi niko bado kumsupport mheshimiwa wangu, tutasonga naye mpaka pale ataposema bana, hey, YT mimi tosha kwa uongozi ama mimi sitaki tena siasa, lakini sidhani kama atawacha siasa.
Au sio?
Maana ni kitu kwa damu, anataka kusaidia wananchi wake na anawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Aminia sana, napenda sana. Wewe kama YT ni kitu gani ambao unajivunia huu mwaka ambao umeisha? Ni kitu gani ambao ulikuwa unajivunia? Ni kitu gani ambao kimekufurahisha? Ni kitu gani ama ni ndoto gani ama ni kitu gani ambao umehitimisha huu mwaka ambao umeisha?
Kitu najivunia kwanza ni kuwa karibu na mheshimiwa wangu. Kitu najivunia sana ni kuwa karibu na mheshimiwa wangu Twahir. Alafu cha pili najivunia bado kupata nafasi ya kufanya kazi na Mheshimiwa Twahir. Hiyo ni privilege kubwa sana na si rahisi ndugu yangu. Ni shukrani sana na hiyo ndio kitu najivunia sana mpaka wa leo hii hapa.
Okay, 2024 unawaambiaje mashabiki wako na pia mafans wako?
Mimi mashabiki zangu niwaambie tu kitu rahisi. Sasa hivi kijana wenu yuko vizuri. Kijana wenu amejipanga, kijana wenu yuko poa yani. Kwa hivyo Mungu anasaidia ndugu yangu, tunaishi vizuri.
Hela fresh, mipango fresh.
Hatuombi, tunaishi vizuri. Na ni kwa neema ya Mungu, si kwamba tuna nini.
Okay.
Uzuri tunafanya biashara zinazomfurahisha Mungu, hatufanyi biashara zinazomdhihaki Mungu. So mu expect muziki mzuri, mambo mazuri. Yani YT anakuja new YT, yani miziki mikubwa.
Anaitwa Mr Black Love bana. Shukrani sana na happy 2024 na hongera sana na kila laheri.
Kabisa. Alafu mimi nataka kuambia watu wangu wacha niongee Inshela kwa Inshela oda. Kwanza kwa mheshimiwa wangu Twahir namshukuru sana kwa sababu it's a privilege for me to be there. Alafu pia anathamini sana vipaji. Umeelewa? Na anathamini sana vijana. Mimi ni mdogo sana, lakini mimi naweza sema Mheshimiwa Twahir ananipenda sana ndugu yangu. Ile kikweli. Sitaki kujipaka mimi, Mheshimiwa Twahir ananipenda. Apart from kunichukulia kwamba mimi ni mfanyikazi wake, amenichukulia mimi ni ndugu yake mdogo, ndio maana kila step nikifanya ananiambia YT hapo umekosea, hapo umeenda sawa. Mimi that's a privilege ndugu yangu. Nashukuru sana mheshimiwa wangu na naweza encourage vijana wote hawa. Politics, usichukie mwana politician. Kaa naye karibu, mueleze. Oh, anaelewa. Mimi kulingana vile nimekaa na mheshimiwa wangu, ananielewa sana ndugu yangu. So I really appreciate sir, na nashukuru kwa kunipa ile privilege. Na ameniambia, wacha ni hii ni secret. Ameniambia sio, lakini ni mwanangu. Bro, 2024 project zangu zote zitakuwa chini ya Twahir ikishirikiana na kina Mr. Ugutu Watatu. Itakuwa ni banga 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 jamani.
Ai, zaidi.
Msanii kutoka Shela Ward tunakuwa msanii kutoka, yani itakuwa it's a big thing. Nashukuru sana.
Aminia sana bro na thank you so much bana kwa muda wako na hongera sana pia kwa kuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba talent bana zina sisi vijana ama vijana wengine wanaingia.
Lazima tusupport, lazima tusupport. Maanake yeah, kama umepata nafasi ya kuwa pahali kidogo, unaangalia mwenzako pia unamshika mkono. Sijafika kwa kushika mkono zaidi, lakini na naweza kupa connection ukafikia pahali. Let me do this. Let me acha nifanye hiyo kitu na nisaidie kijana mwenzangu.
Bana mimi ni shahidi kwa sababu leo nakula poa juu ya YT.
Umeona sasa? Mungu mkubwa.
Aminia sana.
Nashukuru.
Sawa sawa, wewe after hapa niangalie nikupe soda yako.
Au sio?
Kabisa.
Ah, si mimi siendi miguu tena.